Swali inakuwa nashindwa kulielewa. Hebu lekeni swali vizuri ili tuelewane. Kwa sababu kila mtu anajua nilikuwa injured.
Ujio sawa.
Sasa unaposema nilipotea wakati dunia nzima inajua Manula alikuwa injured. Sasa anasema yani hapo nakuwa sijaelewa nilipotea kama Mbosso ama namna gani? Au kama nilikuwa sijulikani nilipo, yani nilikuwa sijulikani nilipo.
Sawa.
Ehe.
Mimi nataka nizungumzie ujio wa Camara na ujio wa Ayoub Lakred. Pengine umekuathiri kwa kiasi gani kwenye nafasi yako ya ugolikipa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba?
Mimi nadhani hapa tulikuwa tumechoka kwa sababu mtu yuko majeraha. Sasa pale haya ndo nafasi haya, goli liache wazi. Goli la mtu yuko majeraha, goli liache wazi tena asisajiliwe mtu, si ndo tafsiri yake. Yes, mimi niseme niseme ya kwamba unapokuwa umepata majeraha na timu ilikuwa inakutumia, unaporudi timu inakuwa imesajili mtu mwingine wa kufanya kazi. Kwa hiyo unaporudi kutoka kwenye majeraha kurejea, una kazi ya kufanya kwa sababu tayari pale kuna mtu ambaye yuko anafanya kazi. Na sio tu kufanya kazi, anafanya kazi nzuri ambayo inaonekana, na kazi yetu tunacheza hapa uwanjani, hatuchezi chumbani wala sehemu ya kujificha. Kwa hiyo kila mtu kile ambacho kinafanyika uwanjani anakiona. Kwa hiyo kama huyu mtu anafanya kazi na kazi nzuri, wewe unaporejea lazima kwanza uappreciate kile ambacho anafanya mwenzio, lakini vivyo hivyo hata walimu pia wana appreciate kile ambacho anakifanya ule kwa wakati ule. Kwa hiyo jambo la mwanzo unaporejea, unapojiunga na wenzio lazima ufuate utaratibu, na utaratibu wa kufuata ni lazima uendelee kupambana kwenye kiwanja cha mazoezi pale ambapo mwalimu anaona kwamba saizi nimpe nafasi Manula ya kucheza, atakupa. Lakini umerejea, mwalimu anakuona, sio kama akuoni, anakuona, sio unafanya mazoezi na yule mwingine naye anamuona. Kwa hiyo hiyo ni room yake yeye kuona ni namna gani bora. Lakini mimi kitu ambacho pia na appreciate ni heshima, respect ambayo kila mtu anatakiwa apewe. Respect ambayo anapewa Camara na mwalimu ndo respect ile ambayo mimi mwalimu ananipa, na mwingineo, na Abeli anapewa, na Telo anapewa, na Ali na Ayubu. Na ndio maana unakuta mpaka leo tuko kwenye timu, umekuja leo umekuta magokipa sote tunafanya mazoezi. So, unanielewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa. Wote tunapewa unasema nini? Si niseme ni attention ama caring, hivyo. Wote tunapewa yani treatment sawa. Kwa hiyo
Kuna jitihada binafsi ambazo unazifanya kutokana na hichi ambacho umekutana nacho
jitihada gani sasa zinatakiwa zifanyike?
binafsi, kwa sababu waliamini watu Aishi Manula ndo number one goalkeeper number one wa Simba.
Zipi ambazo za jitihada binafsi? Wapi waliamini? Waliamini wapi? Waliamini wapi? Yaani leo mtu utoke kitandani useme uliamini eti urudi, hapana, mpira huko hivyo. Mpira unachezwa hapa uwanjani na kila mtu anauona. Ucheze chumbani. Asante.